Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naomba nichukue fursa hii kuwaomba sana tuendelee kuwaombea viongozi wetu kama alivyosema DC Jokate. Tumwombee sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote. Ndugu zangu, kuongoza nchi siyo jambo jepesi. Ni kazi ngumu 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 mno. Lakini Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili amefanya mambo makubwa sana. Hakuna leo kijiji wala kata wala wilaya itasema rais hajapeleka maendeleo kule, hakuna. Njia pekee ya kumuunga mkono ni kumwombea dua. Tumwombee Mwenyezi Mungu ampe afya njema na maisha marefu ili aendelee kututumikia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana kila mnaposali, basi kwenye sala zenu tumwombee kiongozi wetu huyu mkuu, rais wetu na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa Pangani hatuna la kumlipa kwa makubwa aliyotufanyia zaidi ya kumwombea dua. Lakini mkoa wetu wa Tanga, wilaya zote, kila sehemu Mheshimiwa Rais amepeleka miradi mikubwa na maendeleo. Nilikuwa naangalia taarifa ya Tamisemi, nafikiri juzi walikuwa wanawasilisha bajeti ya Tamisemi. Hapa Pangani fedha zilizoletwa kutoka Tamisemi kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, kwa maana mwaka huu wa fedha, mpaka hivi Machi ni zaidi ya bilioni 4.4. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Njia ya kumuunga mkono kwanza ni kumwombea dua. Pili, tusimamie miradi na fedha zilizoletwa kuhakikisha kwamba thamani ya fedha na miradi yetu inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wenzangu ambao mko hapa, twendeni tukafanye kazi, tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka niwaahidi wanapangani, mimi ni kazi. Kazi na mimi na mimi ni kazi. Nataka niwahakikishie kwa muda ambao Mungu atanijalia kuwepo hapa Pangani, hakika mtaona kazi kubwa na iliyotukuka katika uwepo wangu. Kwa hiyo naombeni sana mtuombee dua viongozi. Sisi kazi zetu zina changamoto nyingi, lakini tutaendelea kupambana kuhakikisha Pangani inasonga mbele.
Wanawake mpo? Wanawake vigelegele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivyo hivyo. Kaifa kaifa. Kama nilivyotambulishwa ndugu zangu wa Pangani na Wanatanga wenzangu, kama nilivyotambulishwa na mdogo wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Pangani, mbele yenu naitwa Jokate Urban Mwegelo, ni mkuu wa wilaya ya Korogwe, na nafurahi sana kuweza kujumuika nanyi Wanapangani, na nipo hapa mbele yenu sio kama mkuu wa wilaya ya Korogwe pekee, lakini pia nikiwakilisha wakuu wa wilaya wote ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Zainab Abdallah bint Isa kwa tukio kubwa zito ambalo umelifanya ndani ya mkoa wetu wa Tanga, na sidhani kama kuna DC yote mpaka sasa hivi amefanya iftar kama hii. Kwa hiyo hongera sana kwa kuchonga barabara. Baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba nitambue uwepo wa wote ambao wamealikwa, hususan wazee wetu kutoka upande wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini upande wa Mheshimiwa Waziri ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Pangani, lakini pia viongozi ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya mwenzangu, viongozi wa chama na serikali mlioko hapa. Kikubwa sisi tumefika hapa kuonesha kama wakuu wa wilaya na kama viongozi ndani ya mkoa wa Tanga tunapendana. Tunapendana, tunashirikiana, na mnapotuona ndani ya mkoa wa Tanga ambao ni mkoa mkubwa sana nchini Tanzania, Tanga imebahatika kuwa na madisi wanawake wawili tu. Kwa hiyo lazima tushikamane tuoneshe nguvu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hivyo naendelea kukupongeza dada yangu Zainab, ndogo wangu Zainab, na naomba sana Wanapangani, endeleeni kumuunga mkono mkuu wenu wa wilaya. Mna mkuu wa wilaya mdogo mzuri kweli kweli, Mzuri wa sura lakini mzuri wa kazi, tuseme amin amin, mashallah mashallah. Vijicho vijicho, tunatokomeza vijicho. Na naomba hizi zawadi mlizopokea basi mkirudi nyumbani muendelee kumwombea dua, maanake humu kuna kanga, kuna vitenge, si haba. Lakini pamoja na kumwombea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Pangani imebahatika mna mbunge hasa. Nilikuwa namsikiliza katibu wake wa jimbo, umejua kumpamba mbunge wa Pangani ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri wa Maji. Endeleeni kumuunga mkono, ni kijana anafaa, anang'arang'ara ndani na nje ya Tanzania, na sisi kama vijana kwa kweli tunamwangalia kama mfano bora wa viongozi vijana walioaminiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, tumekuja tumekula, lakini la muhimu kumtanguliza Mwenyezi Mungu kupitia dua na sala. Mtuombee sana viongozi wenu, lakini zaidi tumuombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia taifa letu la Tanzania liendelee kuwa mfano duniani na liendelee kusonga mbele. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana mdogo wangu kwa kuniruhusu na mimi niweze kusalimia Wanapangani, lakini hujasema nimeolewa au sijaolewa, lakini pengine tutajua mwakani inshallah.